Mtazamaji wa AKO TV, tumepata nafasi ya kuzungumza na kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Manyara George Katabazi, ambaye ametueleza mengi kuhusiana na chanzo cha ajali iliyosababisha kifo cha mtu mmoja huku wengine 7 wakiwa ni majeruhi, ambapo jumla ya watu 29 ndio ambao walikuwemo katika basi lile, huku taarifa zingine zikieleza kwamba ni zaidi ya watu 20 ndio ambao walikuwa ni majeruhi katika ajali ile. Huyu hapa ni George Katabazi anatueleza undani wa taarifa hiyo.
Mimi naitwa Kamishna Msaidizi wa Polisi George Katabazi, ndio kamanda wa mkoa wa Manyara. Mpaka sasa hivi ni mtu mmoja, na chanzo sasa hivi kinachoonekana hapa cha hawa inaonekana ni mfumo wa breki ulifeli. Na majeruhi mpaka sasa hivi ambao ni majeruhi, najua wote walienda kuangaliwa hao abiria, lakini majeruhi ambao tumeona sasa anaweza kuwa ni majeruhi kama 7 idadi yao, lakini bado idadi ni ile ile, mtu mmoja, na wengine wanazidi kuruhusiwa kwa sababu walipo nani lazima abiria waangaliwe hali afya zao, ambapo wanaonekana majeruhi mpaka sasa hivi ni 7.
Ndio. Ndio.
Wanaohudumiwa kwenye nani hospitali ya rufaa ya mkoa wa Manyara, lakini kwa ujumla hali zao sio mbaya, isipokuwa kama watatu hivi kidogo naona hali zao sio nzuri sana, lakini majeruhi wengine wanaendelea vizuri tu. Muombe Mungu aweze kupona.
Na jumla ya abiria walikuwa wangapi kwenye basi lile?
Na walikuwa 29.
Na kuna taarifa za awali kwamba zinaeleza majeruhi ni kama 20 hivi.
Sasa watu wanasema kwa sababu watu wote walio nani tuliwapeleka hospitali baada ya kufika kwenye tukio. Kwa abiria wali wengi tulibidi waangaliwe kwa sababu wengine wanaweza kaangalia na ile wasiwasi na nini, lazima watu wapimwe waangaliwe. Kwa hiyo ndio maana wengine wanasema watu 20, 30, lakini kiuhalisia watu wote sio walikuwa ni majeruhi. Watu wameangalia tu idadi ya watu ambao wamepelekwa hospitalini. Huyo ni nani? Ni dereva anaitwa Juma Kea Majembe.
Kamanda, tumeona pia katika lile eneo ajali zimekuwa nyingi, pengine kuna jitihada gani sasa kwa nyie jeshi la polisi kuweka beria zaidi ili kudhibiti ajali pale?
Ile eneo unaona ni mteremko mkali. Pale mara nyingi ni kukagua mifumo ya breki, kwa sababu unakuta ajali nyingi zinazotokea hapa ni mifumo ya breki. Kwa hiyo ni kuendelea jeshi la polisi kuendelea kukagua hayo magari na hasa na kuwahimiza hao madereva kwamba magari yao yawe wanayakagua kabla ya kuanza safari, hasa kwa mifumo ya breki wakague mara kwa mara, kwa sababu wanaweza wakianza kusuka hii miteremko mikali bila kukagua hayo magari yao wanapotoka kule kujiridhisha, basi inaweza ikasaidia kupunguza